Kwa hakika Allah amewaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipotumwa kwa wao mtume anayetokana na wao. Allah anaonyesha kwamba ni neema kubwa viumbe kuletewa mtume ambaye anatokana na wao. Ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, akawa anawafundisha aya zake, yani aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ni neema iliyokuwa kubwa kuletwa mtume akawa anafundisha watu ile elimu ya kiwahi. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, na kuwatakasa. Na maana vile vile katika kazi ya dini na katika umuhimu wa dini kwa mtu mmoja mmoja na katika jamii, atazkia, yani kutakasa nafsi. Nini maana ya kutakasa nafsi? Kutakasa nafsi kunakuwa katika mambo matatu. Mtu ambaye ameshikamana na dini anapata haya mambo matatu. Jambo la mwanzo, atazkia mina almukhalafat ash-shar'iyya, mtu kutakaswa kutokana na yale mambo yaliyokwenda kinyume na sheria ambayo watu wanaita mambo ya bid'a kwa sasa hivi. Ni tazkia nayo. Kwa maana mtu kazi ya Mtume swalla sallam ni kuwafanya watu waifuate sheria, ile sheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha kwa wao. Na kazi ya mtume ni kuwafanya watu waache sheria nyingine ambazo ziko kinyume na sheria. Kwa hiyo na mwenye kushika dini katika faida anayoipata kwamba anakuwa siku zote ameshikamana na ile sheria, ameshikamana na ile misingi ambayo anatakikana aifanye katika jambo lake husika, kadhalika na katika maisha yake yote kiujumla. Tazkia ya pili ambayo anakuja kuifanya mtume ni atazkia min al-ma'siyah, ni kuwatakasa watu kutokana na maasiya, sawa sawa yawe maasi madogo, sawa sawa yawe maasi makubwa. Ina maana mtu akiwa amejishughulisha katika dunia hii pirika zake za dunia tu bila ya kuepukana na huwahi, maana yake nini? Maana yake hii tazkia atakuwa haiko nayo. Ina maana unaweza ukamkuta msomi, lakini ukamkuta ndani ya ile elimu yake anafanya mambo ambayo ni makubwa sana, anaingia katika maasi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo la kumkataza na wala hakuna jambo la kumzuia. Mathalan, nyinyi mnafahamu kwamba hizi elimu za dunia katika kiwango tulichokuwa nacho zimeendelea sana, na katika kiwango kilichokuwa kikubwa kiasi ambacho akili zinawezekana zikashangaa mshangao mkubwa kutokana na maendeleo ya hizi elimu tulizokuwa nazo. Lakini shida iliyopatikana kubwa katika ulimwengu ni kwa sababu hii elimu imesomeshwa ikawa imeepukana na elimu ya nini? Ya kidunia, ya kidini, imeepukana na elimu ya kisheria. Kwa hiyo wale ambao wamejikita na hizi elimu hawana wanachokifahamu isipokuwa ni ulum madia, hizi elimu za kimaada. Kwa hiyo kwa hizi elimu zao zikawapelekea kufanya uharibifu mkubwa, na mpaka sasa hivi uharibifu mkubwa unapatikana katika ardhi. Tatizo nini? Wamekosa dini. Yaani mathalan kunatengeneza silaha nzito, na hizi silaha hizi wangelikuwa wana dini zingetumika katika manufaa yaliyokuwa makubwa katika misingi ya dunia na katika haya maisha ya kidunia. Lakini kwa vile hawana dini, hizi silaha zilizokuwa nzito zinatumika kufanya uadui baina nchi na nchi, zinatumika kufanya uadui baina mtu na mtu, zinatumika kufanya uadui baina ya watu ambao hawana hatia, wakaingizwa katika kufanywa hujuma kutokana na hizi silaha nzito. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa wahi, wao hawana masala ya dini, hakuna kitu ambacho kitawazuia katika jambo lao. Kwa hiyo ile elimu yao inakuwapeleka wanaofanya wao. Kadhalika mnafahamu kwa wale ambao wanasoma hizi elimu za kidunia kwamba kuna wakati mwingine kuna vita ya kiuchumi. Nini maana ya vita vya kiuchumi? Maana yake wewe uko tayari kufanya lolote liwezekanalo ili mradi nchi yako iwe inakwenda juu katika mambo ya kiuchumi, na uko tayari kufanya lolote, lakini mradi nchi ya mwezio wao wanakuhitajia wewe kiuchumi, na wao wasipige nini? Wasipige hatua. Kwa hiyo unakuta ni wasomi, lakini hii elimu yao kwa vile imeepukana na elimu ya kisheria, wanafanya mambo ya kimaajabu. Wanaweza wakatengeneza maradhi wakayaweka sehemu fulani, ili mradi tu katika ile sehemu husika yale ule uchumi wao uende chini. Au kadhalika wanaweza wakatengeneza maradhi kwa elimu zao, halafu wakatengeneza na dawa, ali mradi wewe ukusanye pesa katika hali yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu hawana hii tazkia, hawana haya mambo ambayo yatawatakasa wao na haya makorokoro ya maasi. Wao wamesomeshwa ni elimu na kutafuta pesa katika mazingira yoyote. Na vile vile hata hawa wasomi wetu wakikosa elimu ya dini ndio wanapofanya mambo ambayo hayakubaliki. Unaweza ukamkuta msomi Amesoma elimu za kidunia katika hali iliyokuwa nzuri, lakini inawezekana anafanya mambo ambayo ni makubwa sana. Mathalan, wako watu ambao wamesoma elimu za udokta, Allah akawapa nafasi iliyokuwa kubwa katika elimu, katika hilo jambo la udokta, lakini ikawa maisha yao ni kufanya nini? Kutoa mimba. Yaani yeye ni mutakhasis katika hiyo fani, lakini amejikita katika jambo hilo. Kwa hiyo viumbe vingapi vya ulimwenguni ameviharibia maisha yao kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya taaluma yake. Ni mtu ambaye kasoma, lakini hakuna dini ambayo itakayofanya nini? Itakayofanya imzuie yeye aone kwamba hii pesa ninayochukua katika njia hizi sio pesa sahihi. Kwa hiyo unamkuta anaweza akafanya lolote, anaweza akaitoa hiyo mimba, hata kama mtoto kashapulizwa roho na katika wakati ambao anaona hasa inawezekana madhara yakamrejea huyu mzazi, lakini kwa vile kashakuwa pesa, yeye yuko kipesa zaidi, anaweza akalifanya hilo wala yeye hajali. Na kadhalika elimu nyingine, mathalan masala ya uinjinia, anawezekana mtu akawa msomi vizuri, akasoma uinjinia, anafahamu vizuri vipimo na measurement, anafahamu husika kwamba hili jengo kwa vipimo hivi ambavyo vinatakiwa, hili jengo linaweza likaletea madhara watu baadaye. Lakini kwa vile yeye keshakuwa pesa, anaambiwa wewe fanya kazi yako, wewe mwingine hayakuhusu, anafanya mtu kazi. Kwa sababu gani? Hakuna ile dini ya kufanya nini, ya kumzuia katika hilo jambo. Kwa hiyo kukosa dini maana yake tunakosa mambo mengi katika jamii, na majanga mengi katika jamii yanafanyika kwa sababu ya kukosa dini. Kwa hiyo wayuzakihim, na anawatakasa, maana yake vile vile anawatakasa na maasi, na katika maasi ya dhulma, katika maasi ya khiana, katika maasi ya kuwafanyia uadui watu na mambo mengine. Wewe sema hadith wala haraja katika mlango wa maasi. Sasa kazi ya dini ni kuwatakasa watu na haya yote wasiyafanye. Na katika aina ya tatu ya, kwa sababu tumesema tazkia ziko tatu. Tumesema ya kwanza ni tazkia ya nini? Ya kwanza ni kuwatakasa watu na masala ya mikhalafa ya kisheria ambayo ni bid'a, kufuata sheria ambazo hazimo. Na la pili ni kuwatakasa watu kutokana na nini? Na maasi. Na aina ya tatu ya tazkia ambayo Mtume amekuja nayo ni kuwatakasa watu kutokana na arradia min al-akhlaq, yani tabia zilizokuwa mbaya. Moja katika kazi ya sheria na kazi ya dini ni kuwafunza watu adabu zilizokuwa nzuri. Ajue anapozungumza na mzee wake azungumze katika hali gani, anapozungumza na wenziwe azungumze na katika hali gani, anapokuwa katika jamii aishi vipi. Mnafahamu milango ya adabu katika sheria, adabu za majirani, adabu za marafiki, adabu za watu wa karibu na wengineo. Kwa neema ambayo ilikuwa kubwa ambayo Allah anaelezea katika dini ni kuwa huyu mtume kazi yake ni tazkia, kuwatakasa watu. Katika kuwatakasa watu kuwafunza adabu. Kwa hiyo msomi anapokuwa yeye amejikita na hizi elimu za kidunia tu, hana habari ya dini, maana yake huyu hatutarajii kupata adabu nzuri kutoka kwake. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya sehemu watu hawana la kufanya, lakini unamkuta mtu yupo ofisini, kauli anazozitoa ni kauli chafu. Unamkuta mtu yupo sehemu za huduma za kijamii, angelikuwa ana adabu nzuri, ingelikuwa ni jambo zuri sana, lakini kwa vile hana adabu na hakufunzwa adabu na yeye hana dini ya kumzuia, anafanya makubwa na anazungumza machafu na anafanya mambo ambayo hayakubaliki kutokana na ile sehemu yake husika aliyokuwa nayo. Lakini tatizo nini? Tatizo amejiepusha na dini. Kwa hiyo anaona yeye muda wa kuwa hakuna bosi wake mkubwa, muda wa kuwa hakuna mtu mwingine, anafanya anapotaka, na hao watu wengine wote anaona kama ni watumwa kwake yeye. Yeye ni msomi, kasoma, akapoteza muda. Kwa hiyo anapokuja mgonjwa pengine kama yeye ni dokta, anaweza kumwambia lolote katika yale maneno. Lakini ingelikuwa ana dini, akawa anajua kwamba anachungwa kwa kila kitu, basi haya mambo yanafanya nini? Yanapungua, na kujinapa na kiburi na haya mengine yote yanafanya nini? Yanaondoka. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim, na kuwatakasa, ambao ni neema iliyokuwa kubwa. Wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma, na anawafundisha nini? Anawafundisha Qur'an na anawafundisha Sunna. Na Qur'an imejaa elimu mbalimbali zenye manufaa, na kadhalika hadithi za Mtume zimejaa elimu mbalimbali zenye manufaa katika jamii na katika mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hizi katika baadhi ya nukta muhimu katika kuonyesha kwamba dini ni muhimu sana kwa hasa hasa kwa sisi ambao tunajikita na hizi elimu za kidunia, inatusaidia sana. Bali katika jambo ambalo lilikuwa muhimu ambalo ni kosa ambalo limefanyika na wengi, Kutofautisha, yaani ikawa kwamba kama watu wa dunia wao wanatakikana wawe mbali na nini? Na dini, ili ufanikiwe katika dunia yako wewe, maana yake usiwe na nini? Na dini. Hilo ni katika kosa ambalo limefanyika kubwa, na kosa hili ndio ambalo linaleta matatizo mingi mpaka kwenye jamii, mpaka katika nchi na kadhalika katika dunia, katika mustawa wa juu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wasomi wengi wao hawasomi hizi elimu zao kama kwamba ni sehemu ya dini. Wao wanasoma kwamba ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya maisha yao husika ambayo hayahusiani na dini kabisa, na yeye ili afanikiwe awe mbali na nini? Na dini. Lakini katika jambo ambalo nukta muhimu ambayo na mnatakana mfahamu hilo, kwamba msomi wa hizi elimu za kidunia laiti kama ataweka ikhlas, yani kwa maana akaika nia iliyokuwa nzuri katika kuliendea hili jambo lake, lengo kwa ajili ya kujinufaisha yeye, na lengo kwa ajili ya kunufaisha jamii, na lengo kwa ajili ya kunufaisha wengine katika binadamu, na wengine katika wanyama, na wengine katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani ikawa lengo lake ni hilo, yani yeye anasoma, lengo ni kuja kuwanufaisha watu kwa hii elimu yake. Kadhalika lengo ni kupata ujira kwa yale mema atakayoyafanya kutokana na hii elimu yake. Basi huyu anakuwa yupo katika ibada. Yani wewe kuja kwako hapa unakuja katika ibada, na kutoka kwako unatoka katika ibada. Kwa sababu ya nini? Ya nia. Ndio maana Mtume sasa anasema innamal a'mal binniyat, hakika matendo yanalipwa kwa mujibu wa nia. Na ndio maana hata wale wasomi wa Uislamu wanawapita sana watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu anawezekana mtu akalala. Kulala je, mnajua zote ni katika mambo ya halali, ni katika mambo ambayo ni mubahati, mambo ya mubaha. Lakini yule msomi baada ya usingizi wake anaandikiwa fadhila, kwa sababu kulala kwake anatia nia aje apate nguvu katika kuendea ibada, anapumzika ili apate nguvu katika kuziendea ibada. Kwa hiyo ule usingizi wake wote anaandikiwa nini? Fadhila, japo kwa ni jambo la nini? La halal. Kadhalika na nyinyi mungelikuwa mna hiyo, mnatia nia hizo, basi mngekuwa mnafanya ibada iliyokuwa kubwa sana na mngeona ujira wake ni mkubwa sana. Lakini kukosa hili jambo imekuwa ni matatizo sana, na ndio maana inakuwa kunaondoshwa baraka katika hizi elimu, na kunaonekana hizi elimu baadaye zinafanya matatizo. Wasomi wengi wa elimu za kidunia wamekuwa ni mashaka katika jamii zao. Wengi wao watu wamekuwa wakiwakimbia. Kwa nini wanakimbiliwa? Kwa sababu watu wanawakimbia, hawataki hata kuwaona. Wameonekana kwamba ni watu ambao wanakuwa jeuri, wanaonekana ni watu ambao wana kiburi, wanaonekana ni watu ambao hawako tayari kuwasaidia watu, wanaonekana watu ambao wanaona kwamba wao ndio watu waliokuwa bora na watu wengine waliofeli hao, mtu kafeli darasa la pili huyo hana maana katika hii dunia. Yaani wana fikra za namna kama hii. Laiti kama wangesoma kwa hii nia iliyokuwa nzuri, wasingefikia nini hatua hii, na wangelikuwa ni kigezo kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo jaribu, sio jaribu bali ufanye unapotaka kusoma au unapotaka kuliendea jambo lolote, jaribu kusaidisha nini? Kuisaidisha nia yako. Uislamu haukuzibagua hizi elimu katika namna ya manufaa. La shaka kwamba elimu zinatofautiana katika ubora wake. Elimu ya dini haifanani na elimu ya dunia kwa ubora, lakini tunakusudia katika upande wa manufaa kwamba hizi elimu zina manufaa zote, basi zote zinakubalika katika Uislamu, katika min hadhihi alhaythiyya, katika upande huu. Na ndio maana hata Mtume SAW sallam amesema ihris ala ma yanfa'u, fanya pupa katika kila ambalo linakunufaisha. Ma hii ni mausulia, maana yake ni am, kila jambo ambalo litakuletea manufaa wewe fanya pupa. Sawa sawa liwe jambo la dini, sawa sawa liwe jambo la dunia, sawa sawa liwe jambo la kijamii, sawa sawa liwe jambo lako wewe binafsi. Kila jambo ambalo litakuletea manufaa fanya pupa katika kuliendea. Kwa hiyo na nyinyi mnataka mfanye pupa katika kuendea hizi elimu zenu, lakini vile vile muweke nia iliyokuwa nini? Iliyokuwa thabiti. Yaani nia iliyokuwa chache inawezekana ukafanya mambo kubwa na ukawa ni mtu ambaye ni mubarak katika maisha yako, ukawa ni mtu ambaye uliobarikiwa. Inawezekana ukafariki umeacha thawabu zilizokuwa kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wanafunzi ambao wamejikita katika hizi elimu mkafahamu hilo jambo. Katika faida ambazo zinapatikana kwa watu kujikita na dini, elimu ya dini ndio inapelekea watu kushikamana, yaani sawa sawa taasisi na taasisi, sawa sawa jamii na jamii husika, sawa sawa mtu na wenzake. Kitu ambacho kitamfanya ashikamane na asilete mipasuko ni elimu ya dini. Kwa sababu ukiwa na elimu ya dini unakuta kuna mafunzo yanakupa wewe kwamba mathalan Katika jambo la kukatana katika dini tunaambiaje? Katika masala ya dunia, umekerana na mtu, kama unataka kukatana isizidi siku ngapi? Isizidi siku tatu. Haimpasi mtu na mtu mwenziwe wakawa wanakatana zaidi ya nini? Ya siku tatu. Yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, haikubaliki watu wakawa wanakatana na kuhamana zaidi ya siku tatu. Wakikutana huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza huyu. Lakini Uislamu unafundisha nini? Ukiwa umekatana na mwenzako, umetokea sintofahamu katika masala ya kidunia, katika masala ya kusoma, katika masala ya kazi na mambo mengine katika nyanja za kidunia, khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, mbora yule ambaye ataanza kuleta ule ushirikiano na mafungamano na mwenzio, ataanza salamu kumsalimia mwenzio. Kwa maana Uislamu hauruhusu na haukubali watu kufanya nini? Kupigana mapande, hauruhusu watu kukatana. Na katika misingi ya Uislamu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Shikamani na dini. Muda wa kuwa nyote Waislamu, haina haja ya kupigana mapande. Muda wa kuwa nyote dini yenu ni moja, kwa nini mnapigana mapande? Huyu anamsemesha huyu, huyu anapatana na huyu. Haikubaliki mambo hayo katika Uislamu, na ni katika amri, wa'tasimu ni amri, kwa maana watu washikamane, watu neno lao liwe moja. Wala tafarraqu, hii ni nahyi ambayo ni haramu, kupasuana mapande mapande, watu kuwa hawako pamoja katika jambo lao, sawa sawa katika mambo yao ya kidini, sawa sawa katika mambo yao ya kidunia. Watu wanatakana wao jambo lao liwe moja, washikamane, lakini katika haki, na vile vile wasitofautiane, yani katika jambo lile la haki na lile jambo la usawa, wanataka wasitofautiane. Kwa hiyo jambo ambalo litaleta mshikamano, na mnajua faida za mshikamano baina ya mtu na mtu na baina ya jamii na baina ya taifa husika. Jambo ambalo litaleta huu mshikamano ni dini, si jambo jingine. Kama watu watashikamana kwa ajili ya pesa, pesa inafika siku inafanya inaondoka, watu watakatana. Wakiwa wanashikamana kwa ajili kwamba wanasoma chuo kimoja, itafika wakati watamaliza masomo, ya maana watafanya nini hawa? Watatofautiana. Wakiwa wanashikamana kwa sababu majirani, itafika wakati watahama, pengine watafanya nini? Watakatana. Lakini wakishikamana kwa ajili ya dini, popote watakapokwenda ile dini ipo kwa wao. Labda itokezee mwingine kafanya nini? Karitadi, wa billah, na akiritadi huyo mtu tena ndio amejikata mwenyewe. Lakini ukiwa mshikamano huko katika dini, mshikamano huu utakuwa ni mshikamano ambao ni wa kweli na wa dhati, na utakuwa ni wenye kudumu. Kwa hiyo hizi vile vile ni katika faida za dini. Faida za dini vile vile ambazo watu wengi hawazijui. Hichi kinachotafutwa katika dunia, watu wote katika dunia, watu kila mmoja ana malengo yake katika kusoma elimu na katika mambo mengine, lakini ukifanya ikhtisari ya ladha ya dunia na mambo mazuri ya dunia yote yanafupilizika katika mambo matatu. Ukimkuta mtu katika dunia hii kastarehe, basi moja katika mambo matatu, hakuna zaidi ya hapo. La rabia lahunna, hakuna la nne, ni mambo matatu. Na hizi ndio ladha ambazo zinatafutwa. Resi zote tunazoziona baina ya watu, watu wanatafuta mambo haya matatu. Na haya mambo matatu yakikosekana, huyo mtu hata awe vipi anakuwa ameishi katika maisha ya dhiki sana katika huu ulimwengu. Jambo la mwanzo ni rahatul qulub, raha ya nyoyo. Uwe na amani katika moyo wako, utulizane katika moyo wako, kutokuwa na huzuni na majonzi katika mioyo yako. Na ndio maana leo hii kuna baadhi ya sehemu zinawekwa maalumu watu wa psychology kwa ajili ya kuwapa ponyo watu wa namna hiyo. Yaani kuna watu wana stress. Yaani stress ni ugonjwa mbaya unaweza kusababisha kifo. Stress yani ni kwa mtu akiwa na stress, magonjwa mingi mengine yanazuka kwa sababu ya nini? Ya stress. Na hii ndio hiyo tunasema raha, kukosa ile raha ya moyo. Sasa na raha ya moyo au utulivu wa moyo au yale mambo ambayo yanapelekea kuondosha majonzi na huzuni katika moyo, kiuhalisia kabisa haya mambo yanapatikana katika nini? Katika dini. Mtu yoyote ambaye hana dini haya hawezi kuyapata. Na ndio maana katika historia, kama mtakuwa ni wenye kusoma, wale waliokuja wakapinga hakuna Mungu, hakuna, wengi wao katika kufariki kwao wanafariki katika hali mbaya sana. Ni watu ambao wengi wao wanafariki katika hali za stress. Hata huyu wa karibuni ambao ni mathematician aliyokuwa mkubwa na mambo mengineyo, amefariki kwa kujiua kwenye meli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya stress na huzuni zile na majonzi kwa makubwa. Kwa hiyo Katika mambo ambayo yatakupelekea kuondosha stress na kuondosha huzuni na majonzi na kuingiza furaha na kupata utulivu katika moyo ni kuwa na dini. Kwa nini tunasema kuwa na dini? Kwa sababu katika dini kuna kitu ambacho kinakufanya uyapate haya. Kuna kitu kinaitwa aridha bil qadar, kuridhia na qadar. Mtu ambaye ana dini akipata kidogo anajua hichi ndio alofanya nini, alichokadiriwa. Kwa hiyo anafanya nini? Moyo wake unatulizana. Mtu yule ambaye ana dini anapokosa jambo ambalo amelitafuta na kupata tabu kwa muda mrefu, anafikia hatua anafanya nini? Anatulizana, anajua hii ni nini, ni kadari, hichi ndio amepangiwa kwamba yeye akikosi hilo jambo. Kwa hii kuwa kwamba kuna anaamini kuna qadar na yanayotokea ulimwenguni sawa sawa anayoyapata au yale anayoyakosa, yote biqada'i llahi subhanahu wa ta'ala wa qadarihi, ni kwa mahukumio ya Allah na kwa kadari yake. Hili jambo linampa nafasi kubwa sana kutokuwa na presha za moyo, kutokuwa na huzuni ya mioyo. Wengi katika watu, yani unaweza ukasikiliza katika masala ya habari na masala mengine, unaweza ukasikia mtu kafeli kwa mfano kajinyonga. Unajua kwa nini kajinyonga? Kwa sababu hana ile mihimili ya nini? Ya dini. Yeye anaona ni mzembe kwa vile alivyohangaika, alafu hili jambo kalikosa, anaona hana maana, ni bora afanye nini, auawe. Kwa hiyo anajiua. Lakini mtu ambaye ana dini, hata kama amejitahidi katika kiasi fulani, likija jambo anapata maumivu, lakini ile kusema qadar, na qadar ni katika ibada na kuvumilia, anajua kuna nini, kuna thawabu na kuna ujira siku ya kiyama. Hili jambo linamfanya, linampunguza mingi katika zile stress na linampunguza mambo mengi katika kutokutulizana kimoyo, kuchafuka ule wa moyo na mambo mengine katika mapresha na mambo mengine. Kwa hiyo hii ni jambo la msingi sana. Kadhalika hata katika masala ya maisha, kuna watu wametafuta maisha wakapata maisha yaliyokuwa makubwa, lakini ghafla ile maisha yakatoweka katika njia za kimaajabu kabisa. Katika kumtuliza huyo hakuna jambo lingine lolote la kumtuliza isipokuwa kumtuliza katika mlango gani? Mlango wa dini, kwamba hili ni jambo ambalo limekadiriwa, ni katika mambo ambayo tunatakiwa tustahimili, na ukistahimili ndio kuna ujira. Huyu ndio anatulizana katika hili. Lakini kama hakuna dini, haamini kama kuna kufufuliwa, haamini kuna chochote, yeye anajiona ni mzembe na anaishi katika donge la moyo muda mrefu sana, na anawezekana akafariki kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hilo jambo la mwanzo ambalo ni muhimu. Na haya matatizo mengi yanayopatikana, mathalan mtu kunyang'anya, mtu kuwadhulumu watu, ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawana dini, hawajui kwamba watafanya nini, watafufuliwa baadaye na kuulizwa, hawajui kwamba baadaye kuna kulipwa na mambo haya. Yeye mtu ananyang'anya au mwingine anayajua, lakini ule utekelezaji hajawafikisha katika njia ya yakini ya utekelezaji katika lile jambo. Kwa hiyo unamkuta kwamba kule kujua kwake ni sawa sawa kama mathali alhimar yahmilu asfar, sawa sawa na punda ambaye amebeba mizigo au amebeba vitabu. Vile vitabu vina manufaa mingi, lakini yeye hanufaiki nayo. Au ni sawa sawa na walingamia ambao wana matenki ya maji juu ya migongo yao, wapo katika ardhi ya jangwa, wana kiu, wanakufa kwa sababu ya kiu, lakini maji yapo kwenye mgongo. Kwa hiyo atakiwa anaye dini kwa mujarrad wa maarifa, lakini ufanyaji kazi haupo. Huyu ni sawa sawa hana nini? Hana dini. Kwa hiyo ni jambo la katika jambo la pili ambalo linahangaikiwa na wengi katika ulimwengu na linamfanya mtu apate yani maisha yaliyokuwa mazuri yanapatikana kwa hilo. Na mwanzo tumesema kutulizana kwa nini? Kwa moyo. Mtu akitulizana kwa moyo, huyo ametulizana katika mambo mengi sana. Na inawezekana mtu ukawa tajiri, una pesa nyingi sana, lakini kwa vile nafsi yako haijatulizana. Yani kuna watu asili ya mambo walikuwa hawapati pesa, wakawa wanafanya kazi sehemu wanapewa 50,000 kwa mwezi, nyoyo zao hazijatulizana. Wakawa wanapewa 100,000 kwa mwezi, nyoyo zao hazijatulizana. Ikafika wakati wakaendelea mpaka wakawa wanafika 1,000,000 kwa mwezi. Lakini unamkuta yule anayepewa 1,000,000 kwa mwezi na kuna mtu mwingine anapokea 50,000, huyu wa 50,000 katulizana kuliko huyu wa 1,000,000. Unamkuta yupo katika dhiki, unamkuta kakonda, unamkuta na mawazo mengi. Kwa nini? Kwa sababu anaona bado hajafikia yale malengo, hajafikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo nukta ya pili ambayo tunaingia, dini vile vile inafanya uwe na alqanaa, ukinai. Ukishafahamu mlango wa qadar, vile vile unafahamu masala mengine kwamba ninachokipata natakana nikifanye nini, Ni kinai. Ndio maana Mtume sasa akasema ni ajabu jambo la nini? Jambo la muumini, ajaban li amri almu'min idha asabahu khair shakara fakana khairan lahu, anapopata jambo la khairi anashukuru, inakuwa ni khairi kwake yeye. Wa idha asabahu shar, ikimpata yeye shari vile vile nini, hamidallah fakana khairan lahu, anamuhimidi Allah, inakuwa ni khairi kwake. Kwa hiyo muumini mambo yote mawili anakuwa ana kanaa, ana kinai. Kwa hiyo na baadhi ya watu wengine mwanzoni walikuwa wakipata kipato kidogo, walikuwa wanakanaa, walikuwa wakiishi katika maisha mazuri sana, lakini walipoondosha hii kanaa, walipojaliwa kupata pesa nyingi, wakawa wanaishi maisha ya taabu sana, na kwa kukosekana kukinai ndio kumekuja shari nyingi sana, wizi, kufanya matukio ya kimaajabu. Haya matukio yanayotokea, sijui watoto wadogo wamebakwa, sijui watu wameuliwa, mengi yao ukija ukiyatizama tatizo lao ni nini? Ni mambo ya kishirikina. Watu wamekwenda kwa waganga, hawajakinai kwa kile walichokuwa nacho, wanataka pesa zaidi. Kwa hiyo wanaambiwa tuletee viungo vya albino, tuletee hivi, fanya mambo haya. Waganga ndio wanaowaambia watu wafanye mambo kama hayo. Kwa hiyo unakuta baadaye watu wanafanya matukio makubwa kama hayo, kisa unaweza ukamkuta mtu anaishi maisha, wewe mwenyewe ukitazama unaona ni maisha mazuri, lakini amekosa dini, amekosa kufahamu kwamba anatakikana afanye nini, akinai, amekosa ule msingi, wala tatamannu ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, msitamani yale ambayo Allah amewafadhilisha baadhi yenu kwa baadhi yenu. Katika msingi ya dini hutaki kutamani cha mwenzako. Allah anasema was'alullaha min fadlihi, ikitokea unataka ziada muombe Allah, kwa sababu yeye ndiye anatoa, sio mwenzako anatoa. Kwa hiyo kumfanyia hasad mwenzako katika jambo alilopata, kutokuwa na kinai, kuwa na pupa katika mambo ya sio njia za sawa, na ni njia ambazo zimekatazwa kidini. Alokuwa hana dini hayafahamu haya. Ndio maana unakuta yale mataifa ambayo walioendelea wanafanya mambo ya kimaajabu sana katika haya mataifa ambayo hayajaendelea, wanapora mali zao, unaweza ukakuta wao wameendelea sana, lakini bado hawakinai na kufanya wanaoyafanya. Kwa sababu gani? Hawana msingi. Kwa dini inakufanya jambo la pili uwe nalo ambao utatulizana maisha yako yawe mazuri, au na jamii iwe imetulizana, kwa kuwafahamisha watu msingi wa kukinai. Msingi wa tatu ni kutumia mambo yote katika ile namna iliyokuwa sahihi. Yaani dini inakufahamisha kila jambo ulilopata ulitumie katika namna iliyokuwa sahihi. Yaani mathalan mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku gari ya abiria kuendesha watu, na katika dini kuna sheria na kuna kanuni za namna gani we haki za mtu na abiria, haki za mtu na dereva na mambo mengineyo mengineyo. Haya mambo yanakupelekea wewe kutumia hii neema uliokuwa nayo ya gari katika njia iliyokuwa sahihi. Mathalan vile vile wewe umeruzukiwa pesa. Katika dini haijakuachia dini moja kwa moja, wewe ukishakuwa pesa utumie unapotaka wewe. Dini imedhibiti namna upataji wa pesa upate katika namna iliyokuwa za halali, na kadhalika katika matumizi yako vile vile utumie katika matumizi ya halali. Usipokuwa na dini, ndio pesa unayoitumia unaitafuta katika njia za haramu, na kadhalika unapoipata unatumia katika njia iliyokuwa sio ya sawa. Unaweza ukatumia pesa ikawa hii pesa ni tatizo kwa taifa husika, tatizo kwa jamii husika, bali inawezekana ikawa tatizo kwako wewe. Yaani pesa yako umeitafuta katika njia iliyokuwa nzuri, halafu unaenda kulewea, ili tatizo unalipeleka katika nafsi yako. Lakini ukiwa na dini inakukataza dini, usilewe, hata kama una pesa yako usilewe, haifai. Na kadhalika mathalan wewe unataka ufungue mambo mengine katika mambo ya haramu, dini inakuja inakukataza. Kadhalika dini, ukiwa una pesa zilizokuwa nyingi, kiwango kikifikia cha zaka, unatakiwa ufanye nini? Uwasaidie wenzako katika mafukara, unawasaidia katika njia zilizokuwa sahihi. Kadhalika dini inakwambia unapotoa sio kama ndio kitu kimemalizika. Unachotoa Allah analeta nini? Analeta badala. Nini maana ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini maana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ukitoa anakupa badala? Maana yake utakikuta hapa duniani utaleta badala yake, na kesho akhira utapata ujira uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo mtu ambaye ana misingi ya dini, hata akipata pesa ile athari inaonekana kwa watu wengine, kwa sababu anajua mimi kila nikitoa nafani nazidishiwa, mimi kila nikitoa nitapata ujira kesho akhera. Kwa hiyo manufaa yanaongezeka katika jamii husika. Lakini mtu ambaye hana dini akiipata pesa hawezi kuitoa bure bure.
Yaani mtu kaitafuta pesa kwa jasho lake na kwa nguvu, alafu baadaye akupe bure bure, hawezi. Na kama atakusaidia, maana yake atakupa mikopo ya nini? Mikopo ya riba. Maana yake atazidi kukuingiza katika nakama. Sina haja ya kueleza. Hawa anasema kuna kijana haswali, tumsaidie vipi? Kumsaidia kwanza kumnasihi. Mtu akiwa haswali anataka mnasihi. Kumnasihi na mfahamishe. Kwa mtu anayetaka kwanza dawa atumie kinga gani? Sijafahamu hili swali. Kwa mtu anataka hii dawa ya hapa, dawa hii dawa ya kuponya au dawa kwa maana ya dawa. Kwa mtu ambaye anataka kwanza dawa atumie kinga gani? Anataka dawa kwanza atumie kinga gani? Ghair mustaqim. Vipi kijana wa Kiislamu awekeze muda wake? Hili swali muhimu hususan kwa nyinyi. Mtu unawekeza muda wake kwa kutiania kila kitu, wewe upo katika ibada. Yaani kila kitu wewe ujiweke katika nini? Katika ibada. Basi utakuwa umeudhibiti muda wako na muda wako wote utakuwa kheri, bali utakuwa ni mubaraka, utakuwa baraka, utafanya mambo mengi katika wakati mchache. Yaani nia inafanya makubwa sana. Kwa hiyo jaribu kwa kila jambo lako liwe katika ibada, basi utakuwa umeutumia muda wako ipasavyo. Jiepushe na mambo ambayo hayana faida na mambo ambayo ya haramu na mambo ambayo ya maasi, jiepushe. Basi utakuwa umetumia muda wako. Kadhalika michezo, mambo ya pumbao, fupisha katika ile michezo ambayo ya halali, fupisha, usikithirishe. Nasaha kuhusiana na hilo ni nasaha kwanza, watu wanatakikana wanapoingia katika sehemu kama hizi, sehemu za elimu hizi, wafahamu kwamba Uislamu unawahitajia zaidi kuliko wao wanavyohitajia nafsi zao. Na Uislamu unahitaji wasomi. Hata ile aya wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni vile kwa kadri mnavyoweza katika nguvu. Watu wa tafsiri wanasema nguvu pale nguvu za kimaana na katika nguvu za mambo ya kidunia. Wanahitajika Waislamu wawe na katika fani hizi, fani za kidunia, wawe katika hali ya juu. Kwa hiyo Uislamu unawahitaji watu ambao wanasoma fani kama zenu, unawahitajia sana, na Uislamu umehimiza hilo jambo. Kwa hiyo jambo la mwanzo natoka nasihini mfahamu kwamba hii ni fursa na neema iliyokuwa kubwa. Thumma la tusalunna yawmaidhin 'anil nar, mtaulizwa siku hiyo kuhusiana na neema. Kwa hiyo jaribu kujiona wewe si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye una majukumu ambayo yanahitajiwa. La pili, baadaye mtakapotoka basi muwe kigizo chema kwa jamii. Yaani nakusudia yapatikane manufaa ya yule mtoto wa Kiislamu aliyesoma katika ile kazi yake. Kwa kuna tofauti kati ya mtu ambaye ni mtoto wa Kiislamu na yule mtu ambaye ni mtoto asiyekuwa wa Kiislamu katika kufanya kazi. Unapoajiriwa sehemu, kama kuna majukumu yamewekwa kwa ajili ya hiyo kazi, basi kwa ufanye yale majukumu yako, kwa sababu Uislamu umekuhimiza hivyo. Almuslimuna ala shuruti, Waislamu wapo katika sharti zao. Kadhalika unapokuwa chuoni, kuna baadhi ya masharti ya chuo. Yaani kuna baadhi ya watu wanapokuwa katika vyuo kama hivi unakuta wanacheza, hawana masala ya kusoma, hata katika yale zile faculty zile ambazo zao, zile takhasusati zile, unakuta mtu anafanya uzembe, na kinachotakikana si watu kufanya uzembe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufanya uzembe kwako wewe unaweza kusababisha madhara baadaye. Kwa mfano kama wewe unasomea udokta, umesomeshwa darasani, unafanya uzembe, ina maana mwisho wa siku utakopia kweli, watu watakupa cheti, lakini hichi cheti kwa baadaye utakuja kufanya, utakuja kudhuru watu, ambapo mengi tunafahamu na habari zinaonekana, baadhi ya watu ambao wamepata matatizo ya muda mrefu na vilema vya muda mrefu kwa sababu tu ya watu kama nyinyi ambao wamefanya uzembe katika nafasi sawa. Nao sehemu nyingine amepiga udokta kwa sababu uko kila sehemu na uko kwa mfano wa karibu, na sehemu nyingine za kiuchumi na sehemu nyingine za kijamii, katika huduma za kijamii, hizi zote natakiwa muwe makini. Jambo jingine vile vile, wasia wa Hasan al-Basri anasema, ayuha shabab alaikum bil akhirah, vijana lazimianeni na akhira. Lazima uikumbuke akhira, fanya yale mambo ambayo yataifaa nini akhira yako. Kwa nini anasema fa inna ra'ayna akthara man yatlubu al-akhirah yudrikuha ma'a dunya, kwa sababu sisi tumewaona wengi wale ambao wanaitafuta akhira wanaipata pamoja na dunia. Kwa na wewe katika haya mambo yako, hata kama unasoma, lazima akhira uipe kipaumbele, utapata akhira yako na dunia yako. Halafu akasema wama ra'ayna man yatlubu dunya fayudrikuha ma'a al-akhirah, Hatujamuona mtu ambaye anaitafuta dunia tu yeye, dunia akhira hana, halafu akaipata dunia na nini na akhira, huyo hatujamuona. Lakini tumewaona watu wameitafuta akhira wakapata akhira na nini na dunia, lakini kinyume chake wala aksu ghair tamam, yani vice versa is not true. Kwa hiyo na wewe unatakana uwe katika namna hiyo, unatakiwa uwe katika namna hiyo. Jambo jingine, nasihaneni baina yenu kwa upole na katika lugha zilizokuwa nzuri. Wacheni kukazia mambo katika sehemu kama hizi, kwa sababu baadhi ya mambo kuyakazia yanaweza yakaharibu na kadhalika. Muislamu anachunga masalih na anachunga mafsada. Wakati mwingine kuna mambo ambayo hayafai kweli, lakini ukiyabomoa yote yote yanakosekana, yanapatikana mengine yaliokuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo anatakana watu waridhie na baadhi ya mambo kwa ajili tu ya kuchunga yasije yakatokea mafsada yaliokuwa makubwa. Kwa hiyo nafikiria hizi ikhtisari kwa tumezimaliza na muda umeisha. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.